Mwanadamu anahitaji taarifa ili aweze kufanya vizuri. Mwanadamu anahitaji taarifa ili aweze kufanya vizuri. Sasa huku duniani unapozungumza taarifa, taarifa ina maeneo matatu ambayo unaweza kuyazungumza. Eneo la kwanza, taarifa inatakiwa iwe muhimu na ya lazima, very important and very necessary. Lakini taarifa inaweza ikawa ni ya lazima lakini sio ya muhimu. Ni lazima kuijua lakini sio muhimu kuipata, sio muhimu kuapply. Lakini taarifa inaweza ikawa sio muhimu kwako lakini pia haina ulazima kwako. Takuvuruga kisomi. Nimesema taarifa unayoitaka wewe inatakiwa iwe muhimu na iwe na nini? Ulazima. Kwa mfano, taarifa kwa habari ya kunywa maji kwa siku. Wanashauri kwa siku moja unywe glasi ngapi? 6. Unywe glasi ngapi? Hii taarifa ni muhimu na ni lazima kuitumia. Sawa eh? Tuko pamoja? Aya, nitakupa taarifa nyingine. Kuna taarifa ambayo ni ya lazima lakini sio muhimu. Kwa mfano, wanashauri kwamba kwa siku upige mswaki mara ngapi? Twendeni tu kawaida, upige mswaki mara 3. Ni lazima kuipata hiyo taarifa, ila sio muhimu kupiga mswaki mara 3. Kuna watu wanapiga deshi bwana. Kuna mtu anapiga mswaki saa 6, saa 8. Ni lazima kuwa na taarifa kwamba kupiga mswaki mara 3 ni lazima, lakini sio muhimu kwamba hata usipopiga mswaki mara 3 sio kwamba unadhurika, ni mdomo tu utakuwa unanuka, lakini uko vizuri. Sema amen. Sema haleluya. Tanielewa tu. Alafu kuna taarifa ambayo sio muhimu na sio lazima. Yaani hata usipoisikia sio muhimu kwako. Mfano, watakwambia mkoa wa Arusha una wananchi milioni 3, una vijiji 5,000, una vyama vya siasa 4, una wazungu 800. Sio lazima hiyo taarifa. Kuna mtu haihitaji. Sio lazima, sio muhimu. Sijui naeleweka hapo. Kwa hiyo kwa habari ya taarifa, hayo maeneo matatu, wewe una eneo lile moja, kwamba taarifa unayoihitaji wewe kwa matumizi yako wewe ni lazima iwe ni taarifa muhimu na ya lazima. Sema amen. Sasa lazima ujue ya kwamba taarifa ulizonazo ndizo zinazoweza kuchangia baraka ama laana. Kwa sababu kile unachokijua ndicho unachokifanya, na kile unachokifanya ndicho kinaamua baraka ama laana. Kile unachokijua ndicho unachokifanya. Kama hujui huwezi kufanya. Kinachoweza kukupa wewe kufanya unachotakiwa kufanya ni ubora wa taarifa, ni uzuri wa ile taarifa, ni ule undani undani wa ile taarifa. Vivyo hivyo na mambo ya Mungu. Ukisikia anaitwa mcha Mungu, mwenye haki wa Mungu, mtakatifu wa Mungu, mkamilifu wa Mungu, huyu mtu anamjua Mungu. Biblia inasema hivi, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema ya Mungu yatakavyo kujilia.
Yaani kuna kumjua Mungu, alafu kuna kumjua Mungu sana. Sana ile inamaanisha kwamba huyu mtu anajua kwa undani. Yeye anayemjua Mungu juu juu, mambo ya juu juu yanaambatana na yeye. Kwa hiyo taarifa ni za umuhimu kwako. Habari njema ni ya umuhimu kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa habari ya taarifa ama habari, habari inakusaidia kufanya vizuri na kufanya sawa sawa. Lakini habari ulionayo ndiyo inayokuchambua wewe, inayokueleza wewe ni wa namna gani. Yaani wewe vile ulivyo unatafsirika vizuri kwa habari ulionayo. Kwa sababu chini ya jua kuna mtu mwema na mtu mbaya. Mtu mwema, Yesu anasema kile kiingiacho ndani ndicho kinachomfanya mtu awe. Kwa hiyo kile kinachoingia sio kinachomtia mtu najisi, bali kinachotoka. Yaani wewe unaruhusu matirio gani yaingie ndani yako? Elimu ipi iingie ndani yako? Unajifunza nini wewe? Maana kile unachojifunza ndicho kinaamua matokeo, matendo yako. Kwamba huyu ni mwizi, kwamba huyu ni kibaka, kwamba huyu ni mzinzi, kwamba huyu ni mlevi. Hii yote inatokana na umejifunza hayo. Huwezi kufanya kulewa kama hujajifunza kulewa. Mimi nakumbuka siku ya kwanza kuvuta bangi. Siku ya kwanza kuvuta bangi, nikiwa niko na mawazo mengi. Jamaa yangu mmoja alinibeba akaniambia hebu twende mahali. Tukaingia ghetto moja. Kufika pale nikakuta watu wanapuliza. Nikasema okay. Wamepuliza, wamepuliza, wakanigongea na nimesema vipi bwana? Na mimi nikajifanya najua. Si unajua? Hebu leta na mimi ni trace, nijaribu. Nilivyojaribu hivi dakika kama 5 hivi nikaona nalegeza macho mara nakaza. Nikaona nimehama kwenye ulimwengu fulani hivi. Nikasema ha, hii kitu kumbe inaondoa mawazo. Nikasema hii kitu hebu beba nyingine tutaenda kuvutia nyumbani. Sema amen. Ndio imetoka hiyo. Kwa yani anayevuta, anayekunywa, anayefanya chochote amejifunza. Yesu anasema sio kile kinachoingia ndani kinamtia mtu najisi. Baada ya kuingia ndani, kitu hatua moja inatakiwa kukaguliwa. Unachuja yapi? Yapi unayachukua, yapi unayaacha baada ya kujifunza. Sasa hili nimelisikia, hili nimelielewa, lakini sintalifanya. Hili nimelisikia, hili nimelielewa, hili nimelipenda, nitalifanya. Sasa vile unavyofanya inaamua baraka ama laana, kushinda ama kushindwa. Bwana Yesu asifiwe. Taarifa zinakusaidia kujua ama kubaini chanzo cha tatizo na njia za kutatua tatizo. Labda nikwambie the difference between the rich people and the poor people is the knowledge. Utofauti uliopo kati ya mtu tajiri na maskini ni nini? Taarifa. Mtu tajiri anakuwa tajiri kwa sababu ana taarifa za kupata utajiri, na mtu maskini anakuwa maskini kwa sababu hana taarifa za kutoboa. Angalia jirani yako. Mnakazana tu, mzimu wa babu kwa jina la Yesu. Wewe roho ya umaskini na kunyonga, achana kunyonga roho za umaskini, achana nazo. Tafuta maarifa ya kuwa tajiri, tafuta maarifa ya kuchomoka, tafuta maarifa ya kustawi, maarifa ya kufanikiwa. Yatafute hayo maarifa, yapo. Tafuta ujuzi. Yaani usianze kushughulika na maroho yenyewe anakushangaa. Sasa he, huyu anatupiga, mbona hatuhusiki, mbona hatujambaria chochote? Hebu angalia jirani yako. Mwambie acha kuua roho za majini, nini roho za umaskini.
Usishughulike na roho zinazoshughulika umaskini, shughulikia na roho ya ujinga. Yaambie wewe ujinga ndani yangu toka kwa jina la Yesu. Wewe ujinga ndani yangu toka. Mimi lazima niwe mtu mwenye akili, lazima niwe na mtu mwenye maarifa, lazima niwe na ufahamu. Haya, tafuta vitabu, tafuta watu wanaofundisha, kaa chini, jifunze, soma. Sema amen. Kwani nyumbani mwanamke mzuri anasifiwa na mume wake kwa vitu gani? Ana elimu ya kutunza nini? Nyumba. Sio tu unyenyekevu. Hivi kama wewe ni mnyenyekevu, sawa? Yaani mpole, ukiambiwa kushoto na mume wako, "Hey baba," unafikiri hiyo peke yake inasaidia? Pika vizuri, sawa bwana. Nyumba deki vizuri, safisha nyumba ipendeze, kitanda tandika vizuri, sawa bwana. Weka vitu, fua nguo zipendeze, piga pasi. Yaani vitu nukia nyumbani pale, hakikisha kila mtu ananukia. Yaani vitu vikae vizuri, pokea wageni vizuri. Yaani tabia njema ya kumpenda na kumnyenyekea mume wako peke yake haitoshi kuitwa malkia nyumbani. Malkia nyumbani ni yule ambaye anajua kuitunza nyumba. Sema amina. Sema amina.